Kutupatia sehemu mbalimbali tumepata mvua mingi. Nashukuru Mungu pia kwa sababu ya safari ambayo nilikuwa nayo those 2 weeks. Nimekuwa katika safari na nimeona Mungu mahali pale ambapo nimekuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pia nawashukuru Easter Church kwa your commitments. Nawashukuru sana, mmekuwa committed katika kufanya kazi ya Mungu. Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Bishop James Maina Ng'ang'a. Ni baba yetu wa kiroho, nampenda sana. Amekuwa wa baraka si kwa maisha yangu tu, bali amekuwa wa baraka kwa hii ministry Easter Church. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amen.
Yes, nataka niwaulize swali moja Easter Church. Amen.
Amen.
Nataka niwaulize swali moja. Ni watu wangapi wangependa kurithi ufalme wa Mungu? Yeyote angependa kurithi ufalme wa Mungu ainue mkono. Amen. Nimeona kila mtu angependa kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni wangapi hawangependa kurithi ufalme wa Mungu? Wainue mikono. Naona hakuna mtu ambaye angependa kwenda jehanamu. Mimi kitu nitawaambia kama pasta wa hii kanisa, hakuna mtu anapenda umaskini, lakini tabia zako ndo zinakutanga umaskini. Amen.
Amen.
Hakuna mtu angependa kukuwa mwizi, lakini kampani ambayo unaishi nayo ndio inakufanya ukuwe mwizi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kampani ambayo unakuwa nayo ndio inakufanya ukuwe mwizi. So kila mtu hangependa kukosa kurithi ufalme wa Mungu, lakini nitawahakikishia wapendwa, si wewe utasema, ni matendo yako ndio itasema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata shuleni ingekuwa tunaulizwa ni nani angependa kuwa number one, kila mtu alikuwa anainua mkono, "I want to be number one." Lakini wale walikuwa wanainua mikono pia watafanya vizuri, maana kuna wakati mwalimu alikuwa akikasirika, anasema nataka muimprove katika hii class. Ni wangapi wataanza kuchukua hatua ya kuimprove? Watu wote wanainua mikono. Ni wangapi wataanza kupata namba 90? Ni wangapi watapata 90% kwa biology? Kila mtu anainua mkono. Lakini kuinua mkono haikutusaidia kupata 90%. Lakini wale ambao walienda kusoma, wale ambao walienda kufanya practice, walipata hiyo 90%. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka kuhakikishia ya kuwa hii kazi si rahisi vile ambavyo mnaichukua. Kuingia katika ufalme wa Mungu si kitu rahisi vile ambavyo mnachukulia, wapendwa. Hii ni kitu ambayo inataka ukuwe na hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu ambayo inataka ukuwe na hekima ya hali ya juu sana.
Amen.
Ni kitu ambayo inataka upigie mahesabu. Ni kwa njia gani nitaingia katika ufalme wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kwa njia gani nitafaulu kujenga nyumba? Kwa sababu katika kitabu ya Isaia Biblia inasema hakuna mtu anaweza kujenga nyumba pasipo kuangalia gharama ya ujenzi. Huwezi inuka ukaanza kununua mbao, ukaanza kuchukua mawe bure bure, unasema nijengee nyumba kutoka hapa mpaka pale 50 meters, enda huku 20 meters, enda huku 30 meters, na zile vitu umenunua hata ukuta moja haziwezi kujenga. Ndio ikasemekana ukitaka kujenga nyumba piga mahesabu kwanza, hiyo nyumba isiije ikashindwa kujaa, alafu hapo baadaye ukaingia aibu, ama watu wakasema wakakudhihaki, wakisema alijenga nyumba lakini hakupata kuimaliza.
Hii safari ya mbingu tunataka tupige mahesabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huwezi amka ukasema naenda kununua gari kwa showroom eti kwa sababu kuna 20,000, eti naenda kwa showroom nichukue Probox, naenda kwa showroom nikachukue Hilux Prado. Lazima upige mahesabu. Niko na pesa ya kutosha kwani ya kuingia showroom ama naweka na practice imani? Labda ujue siendi kununua, but naenda kupractice imani yangu ifanye kazi. Amen. Lakini huwezi enda 100% nataka Hilux Prado. Uko na hiyo pesa kweli? Na Hilux Prado. Kila mtu anapenda kurithi ufalme wa Mungu, wapendwa. Lakini nitawaambia kama unataka kurithi ufalme wa Mungu, angalia mienendo yako. Angalia jinsi ambavyo unampenda huyu Mungu. Kwa sababu yeye Mungu anasema haumstahili. Kama utapenda vitu za dunia kuliko yeye, haumstahili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama utapenda mama yako ama baba yako kuliko yeye, basi wewe haumstahili huyu Mungu. Tumekuwa watu wa kupenda vitu kuliko Mungu, ambapo sasa inamaanisha hatumstahili huyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatumstahili huyo Mungu. Maana tunapenda vitu nyingi zinatuweka busy, zinachukua nafasi kubwa kwa akili zetu, ambapo tunasema tunapenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, utakapoondoka katika hii dunia, ni vizuri ujue uliingia ukiwa uchi, uliingia ukiwa hauna kitu, na pia ukiondoka katika hii dunia hautaondoka na kitu. Hizi vitu ambavyo tunasumbuana nazo, hizi vitu ambazo tunakimbishana nazo, tunashindwa kuleta watu katika ministry, tunashindwa kuhubiria watu injili hata huko nje, ni vitu ambavyo ni ubatili. Hizi ni vitu ambavyo Sulemani alipewa, lakini akasema nimeona ni shida kubwa sana Mungu amepatia mwanadamu ili ajitaabishe. Tusomee kitabu ya Mhubiri 1, I think ni mstari kama wa 9 hapo. Nikaona ni Biblia inasema nikaona ni shida kubwa sana. Mungu alipea mwanadamu ajitaabishange ndani yake. Nikaona ni shida kubwa Mungu alipea mwanadamu ajitaabishe. Kwa nini Mungu alipatia mwanadamu hiyo shida ajitaabishe? Kwa sababu kama uelewi vile Mungu anataka, kama uelewi vile Mungu anafanya kazi, basi mpendwa, hiyo ni shida kubwa sana Mungu amekupatia wewe ujitaabishe. Kuna watu walijitoa katika hiyo shida ya kujitaabisha. Watu kama Daudi, David hakukuwa katika hiyo shida ya kujitaabisha. Yeye alijua Mungu ndiye ngao yangu, Mungu ndiye kimbilio langu. Lakini sisi tunajua mali, mabibi, watoto wetu ndio ngao yetu. Kuna mtu anasema mtoto wangu akisoma, najua sitaishi maisha mabaya, najua huyu mtoto atakuja kuniokoa. So wewe umeweka mtoto wako kama ngao yako, umeweka mtoto wako kama ngao yako. Lakini kuna watu kama Ayubu ambao waliishiwa nao watoto, lakini wakasema niliingia kwa tumbo ya mamangu bure, nilitoka kwa tumbo ya mamangu bure, na pia nitarudi bure. Hawakuweka watoto kuwa ngao yao, hawakuweka watoto wao kuwa kimbilio lao, lakini walisema bora niko na Mungu, hata kama mifugo yangu imeisha, hata kama vitu zangu zimeisha, basi mimi sina shida yoyote. Tusomee mtumishi wa Mungu.
Mhubiri 1 mstari wa 13. Biblia inasema, nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake.
Yaani mambo yote inatendeka katika dunia hii, aligundua kuwa ni taabu kubwa, ni shida kubwa.
Ambayo Mungu alipatia mwanadamu ataabikange chini yake. Yaani kuna watu wamepatiwa na Mungu hii shida, wataabikange, kwa sababu Mungu aliweka vitu zote katika hii dunia, lakini hawakupenda Mungu. Mungu ndio mwanzilishi wa dunia hii. Mungu, ukisoma kitabu ya Genesis 1:24 inasema dunia yote na vitu vyote vilivyomo hapa ni mali ya Mungu. So Mungu alileta hizi vitu na akaweka, na alipoleta hizi vitu inakuwa ni shida kubwa ambayo ameletea mwanadamu ajitaabishe. Mungu ndiye aliumba mwanadamu, aliumba Adam. Mungu ndiye aliumba Adam. Na Mungu akaja tena akaexchange, akaumba Eve, akazidi kuleta shida duniani. Alipoumba Eve, Eve akaexchange, akaleta tunda, akapatia Adam, akamwambia kula. Na Mungu alipouliza nani alikwambia ukule, wakaanza mkutano. Ni huyu bibi ambao ulinipatia ndiye alinipea. Wewe bibi, nani alikwambia upee huyu? Si mimi, ni nyoka ndio alinipatia. So hizi vitu zote Mungu aliumba ni kama taabu kubwa sana alipatia mwanadamu ataabikange ndani yake. Maana kama hakuumba hii, basi ile tabu ama ile shida ama ile makosa ambayo ilifanyika basi haingefanyika. Kama Mungu angeumba miti ambayo iko na matunda mazuri, basi hiyo dhambi haingeingia kwa mwanadamu. Kama Mungu hangeumba mito na bahari na hii nchi kavu, basi mwanadamu angepata vitu za kumuondoa katika uwepo wa Mungu. Lakini unaona mtu anaenda kwa mto na wheelbarrow, anashota maji, anaenda akizunguka akiuzia watu, anapata 500. Mtu tena anaenda kwa mto na mkokoteni anashota mitungi hata kama ni 30, anaenda akisema mbao mbao, na anauza na anapata pesa. So kama Mungu angeumba hiyo mito, si tungeishi kuabudu huyu Mungu bila kuona mito? Si tungeishi kumwabudu Baba? Lakini hizi vitu zote Mungu alileta hapa ndio zinasumbua akili ya mwanadamu mpaka mwanadamu anakosa kumwabudu huyu Mungu. Vitu ambazo Mungu alitupatia ndio zinatusumbua akili mpaka tunashindwa kuona uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Amen, wana Easter Church.
Amen.
Amen. Si kuna watu wako sokoni sahii wanauza na wananunua.
Amen. Mm. Mm.
Hizo vitu wanafanya hivyo ni za nani? Si ni vitu za Mungu?
Mwenyezi Mungu.
Eh?
Eh.
Wenye wanauza mchicha, nani amefanya mchicha ikamea? Si ni Mungu? Wale wanauza mahindi hapo kwa malori, nani ameleta hizo mahindi? Si ni Mungu? So hiyo ni shida kubwa Mungu amepatia mwanadamu ajitaabishange kama huyo mwanadamu ana hekima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu wetu alitupatia siku 6. Mungu wetu alitupatia siku 6. Na akasema hiyo siku 6 fanya chochote kile unataka. Kama unataka kwenda sokoni saa 10 ya usiku wewe nenda. Ingawa sheria inatuambia masaa ya kwenda soko na masaa ya kurudi nyumbani. Ukisoma kitabu ya Zaburi 92. 92 inasema wanyama ikifika usiku wataamuka waitishe chakula yao kwa Mungu, na ikifika asubuhi watarudi kwa mapango. Ndio mwanadamu naye aamuke aende kwa utumishi wake. So asubuhi ndio mwanadamu anaamkanga anaenda kwa utumishi. So uamke asubuhi uende kwa utumishi wako mpaka masaa ambayo ni ya jioni urudi kwa nyumba. So hiyo kitu ifanye siku 6. Yeye Mungu hajakwambia fanye kitu ingine, ambapo anakuambia pia katika hiyo siku 6 pray without ceasing, omba pasipo kuchoka, sababu mwovu shetani ako kama vile simba anayetafuta mawindo. So hata kama uko kwa biashara yako, pray without ceasing.
Enda ukiomba Mungu, maana Mungu ndiye anaweza kupatia. Mungu ndiye anapatia wanyama chakula. So ukiomba Mungu hakuna uwezo wa kukupatia chakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimwomba Mungu hakuna uwezo wa kukupatia chakula. Ukimwomba Mungu ana uwezo wa kukubariki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Huu mwezi wa 7 na mwezi wa 9 ni mwezi ambao kama utapenda Mungu kuliko vitu vyote, ata overturn things. Ni mwezi wa ku overturn things. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni mwezi wa ku overturn things.
Amen.
Kuna vitu ambavyo, maana Biblia inasema mipango ya Mungu si kama mipango ya mwanadamu, na njia za Mungu si kama njia za mwanadamu. Na kama vile mnaona mbingu iko juu sana, hivyo ndivyo akili za Mungu zilivyo juu sana kuliko akili zetu. Tusomee Isaya 55. Isaya 55 mstari kama wa 6 hapo. Inasema mawazo ya Mungu si kama mawazo ya mwanadamu. Na
Isaya 55 mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zangu, asema Bwana.
tusomee tena.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Mawazo ya Mungu si kama mawazo yetu, na njia za Mungu si kama njia zetu. Endelea mtumishi wa Mungu.
10. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
So kuna mawazo ambayo Mungu anatupangia kila siku. Kuna njia ambazo Mungu anatupangia kila siku, lakini kuna watu wanaitwa watesi. Kuna watu wanaitwa watesi wetu. Watesi wetu wako ambao hawawezi kutaka mawazo ya Mungu ifanikiwe katika maisha yako. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Kuna watesi wetu. Kuna watesi wetu wamewekwa hapa duniani. Kuna wimbo wa Kikuyu naupenda sana ambao unasema ya kuwa watu wengi watazuiliwa na utajiri kurithi ufalme, wengine watazuiliwa na umaskini kurithi ufalme, na wengine watazuiliwa na shetani mwenyewe ambao ni watesi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watesi, kuna mtu akiona kazi yako inanawiri anasema hapana, haiwezekani. Huyu mtu anatoka kwa familia ambayo haina kitu, ndiye ako na duka kubwa namna hii. Huyu kijana ametoka shuleni juzi, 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 ndiye amejenga nyumba kama hii. Hao ni watesi. Anasema hapana, nitakuonesha. Asubuhi na mapema anaruka hapo, anapiga line. Akitoka asirudi na kitu. Ikifika jioni anasema akirudi hapa, akitoka asubuhi atoke na kisirani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mipango ya Mungu si kama mipango ya mwanadamu, na njia za Mungu si kama njia za mwanadamu. Kama utazidi kupenda Mungu na kama utatumikia Mungu, ata overturn things. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ata change things ama ata overturn things. Ile mipango ilikuwa hautawahi faulu, Mungu atageuza ufaulu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati watesi walisukuma Yesu Kristo. Watesi wakasukuma Yesu Kristo na walikuwa wanataka kumwangusha kwa shimo, lakini Yesu aliwarudisha nyuma na akatoroka. Huu mwezi watesi watarudishwa nyuma na utapenya katikati yao katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Watesi watarudishwa nyuma, utapenya katikati yao in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba tukue kama mtu ambaye anaitwa Shadrach. Sema Shadrach.
Shadrach,
Sema Abednego.
Abednego,
Alikuwa Shadrach na nani?
Meshach.
Shadrach, Meshach na Abednego. Nataka tukue kama hao watu.
Ni kwa nini hawakuchomeka katika shida? Ni kwa nini hawakupotelea katika shida ambazo zilikuwa mbele yao? Ni kwa nini hawakumezwa na moto? Nataka tu, kama uko na kitabu ya kuandika inaitangwa point. Nataka usome hiyo kitabu uchukue point. Ni kwa nini Shadrach na Meshach na Abednego hawakuchomeka na moto? Regardless, uliongezewa ukali wake. Uliongezewa mara ngapi?
Sawa.
Mara tatu ama mara 10 ama mara ngapi? Ama uliongezewa tu? Uliongezewa moto ukaongezewa ukali wake, lakini bado hao watu hawakuchomeka. Sisi shida inakuja ya siku 2, siku 3 tunaanguka. Ni kwa nini? Inakuja corona, maduka zinafungwa. Kwa nini? Kwa nini maduka zetu zinafungwa na ni kakitu kadogo sana kuliko kuingizwa katika moto? Kwa nini kakitu kanakuja kadogo kanatubeba tunaenda? Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujatambua kuwa kuna simba wa Yuda. Tunapenda huyu Mungu, lakini labda tunampenda kwa mdomo, hatujampenda kwa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye macho ya Mungu inakimbia kimbia duniani mote, niangalie ni nani aliye na moyo unaelekea kwangu.
Amen.
So watu ambao wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na moyo ambao unaelekea kwa Mungu. Hawakuangalia huku kando na kando. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawakuangalia kando na kando, waliangalia Mungu na wakaambia mfalme. Mfalme akasema, nasikia watu wote wananiabudu mimi, lakini kwa nini wewe Shadrach na Meshach na Abednego hamniabudu mimi? Wakamwambia, wacha tukwambie mfalme, sisi hatuwezi kuabudu miungu hiyo, sisi hatuwezi kukuinamia wewe, kwa sababu kuna Mungu ambaye aishie, kuna Mungu aliye na uwezo na kuna Mungu aliye na nguvu ambaye tunastahili kumwabudu. Na kama huyu Mungu hatatuokoa, basi wacha tuangamie, lakini sisi hatutaabudu hiyo miungu. Pastor, hizo nguvu zilienda wapi? Hiyo hekima pastor ilienda wapi? Ya kusema hata kama ni njaa, wacha nife nayo, lakini sitakuwa maisha yangu yote ni kuhangaikia pesa na siabudu Mungu. Unajua watu wametekwa pastor. Si kama Shadrach na Abednego. Sisi tunajisumbua na kazi na mihangaiko ya siku, ikifika usiku tumelala, tumesahau kuabudu Mungu. So ile kazi ambayo tumehangaika nayo inakuwa ni kama hiyo miungu, kwa sababu imekuwa Mungu wetu. Hizo biashara zimekuwa miungu yetu, kwa sababu ndio tunafanya Mungu wetu tumemweka kando. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema nitachukua new routine ya kumtafuta Mungu.
Kuchukua.
Bwana Yesu apewe sifa. Nitachukua new method ya kumtafuta Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kuna mtu anasema mimi nikiambiwa kama niingizwe kwa moto ama niombe miungu, nitasema niingize kwa moto, lakini sitaabudu miungu. Unangojea saa ngapi uletewe moto? Uulizwe hiyo swali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unangojea wapi uletewe moto pastor? Uulizwe utaingizwa kwa moto ama utaabudu Mungu wetu? Siku hizi watu wanaabudu miungu pasipo kujua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia katika mashule. Mashule watoto wanaambiwa mpaka Jumapili wazidi kusoma. Na hakuna mtoto ambaye atasema mimi sitaenda kusoma Jumapili. Jumapili ni siku ambayo kwa Biblia ni siku ya kumwabudu Mungu. Mimi mwalimu, kama unataka nifukuze kwa shule yako. Kuna wakati tulianza kuambiwa eti Jumapili tutakuwa tunakutana discussion saa 8. Ile grupu tulikuwa ya CU, tukaambia mwalimu sisi tuna contract church. Sisi ni kama ministers. So hatuwezi kupata muda. Tulikuwa wasichana watatu. Mimi, mwingine anaitwa Frida na Kawira. Tukaenda tukaambia head teacher, Sisi hatuwezi kukuja discussion siku ya Jumapili, maana sisi ni youth kanisani na sisi ndio tunaongoza wale wengine. So kanisa ikiondoka tutaachwa kama youth. Na kweli pastor haikufanikiwa. Tulisema hatuwezi abudu miungu ya kwenda kusoma Jumapili. Hiyo masomo itakupeleka wapi pastor pasipo na Mungu? So kuna vitu watoto wanafanyishwa, wanaabudu miungu pasipo kujua. Shadrach na Meshaki na Abednego walikataa hiyo. Wakasema sisi hatufanyi hiyo. Sisi hatuwezi abudu hii miungu ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Kuna hizi loni zinaletwa. Eti ukitaka kitu fulani chukua hii pesa ununue. Sikatai. Lakini kuna watu wanajiingiza katika shida kubwa sana ya maisha. Vile Mungu alikuwa anataka ukule kabeji na ulale vizuri na ukuwe huna pressure, unaenda unachukua 50,000, unaweka kibanda inaisha. Kila wakati unapelekwa huku unapelekwa huku mpaka unatoroka hata Mombasa. Hiyo kweli ni mapenzi ya Mungu?
Hapana.
Hiyo ni mapenzi ya Mungu uchukue pesa eti uharibie kwa kaduka fulani alafu ukose pesa ya kulipa utoroke? Kuna vitu ambavyo watu wanaingizwa saa hii lakini watu hawajui. Leta 3,500 uchukue simu kubwa. Kila siku bila kulipa 80 simu imezimwa. Na ni kitu ambao Mungu amekupatia ujisaidie, lakini umezimiwa simu. Hiyo kuzimiwa simu unataka kuongea na mamako. Ni pressure kwa roho ama si pressure kwa roho?
Pressure. Ni pressure.
Kuna vitu sasa watu wanafanya lakini hawajui wanafanya nini. Kuna vitu watu wanafanya lakini hawajasimama kama Shadrach, Meshaki na Abednego. Waseme kama sina simu, wache ikae, lakini niabudu Mungu kwa amani. Kama sina pesa, hiyo pesa wache ikae, lakini niabudu Mungu kwa amani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Kuna vitu wapendwa, kama unataka kurithi ufalme wa Mungu, kuna vitu zingine utaondoa kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu zingine utaondoa kwa maisha yako kama unataka kurithi ufalme wa Mungu. Sema kuna vitu utaondoa kwa maisha yako
Kuna vitu utaondoa kwa maisha yako
ili upate kurithi ufalme wa Mungu.
ili upate kurithi ufalme wa mbingu.
Amen.
Amen.
Huyu kijana aliambia, ni kijana gani alisema, Mungu nikienda nikifanikiwa, nikipata chakula na maji, nikirudi nitakushukuru. Ni nani? Jakobo. Jakobo aliambiwa aende akatafutiwe bibi kwa ndugu kwa anko yake. Lakini katika ile safari ya kwenda kuoa huko kwa anko yake, yeye aliambia Mungu, ukinipa chakula na maji ya kukunywa na unipe amani, nikirudi tena kwa hii barabara nitakujengea hekalu kwa ile jua ambalo alilalia. Sisi hatuombi amani. Hakuna mtu wa kuomba amani saa hii tunaongea. Hakuna mtu wa kuambia Mungu nipe hiki na hiki na nikipata hiyo nitakushukuru. Sisi tunaomba magari, tunaomba manyumba mazuri, na hiyo manyumba mazuri basi imetuondoa katika mapenzi ya Mungu. Hiyo kusema nataka gari kubwa sana imekuondoa katika mapenzi ya Mungu. Beti, hiyo kujitafutia vitu vikubwa imeondoa mwanadamu katika mapenzi ya Mungu. Unaweza tusomee hiyo kitabu pastor? Tusomee baba.
Genesis 28 verse 20. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
So aliomba nini na nini?
Aliomba vitu vitatu, akasema ukinipa chakula nile, ukinipa nguo nivae, alafu mwisho akaomba amani.
Sasa sisi tunaomba magari, sisi tunaomba pesa mingi, Tunaomba Mungu atupatie pesa mingi, lakini hatuombi Mungu atupee amani. Hiyo kitu inaitwa amani kwetu hatuombe Mungu. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Ningeomba wana Easter Church umwambie Mungu, ukinipa chakula nikule, nitakushukuru. Ukinipatia nguo nivae, nisionekane uchi wangu, nitakushukuru. Ukinipatia amani katika maisha yangu, nitakushukuru. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya mavazi. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya Mungu akupatie mavazi uvae. Na hakuna kitu kikubwa zaidi ya Mungu akupatie amani. Ndio Mungu anawaambia katika kitabu ya Matthew 6, usijisumbue. Usijisumbue kwa jambo lolote. Usijisumbue kwa jambo lolote. So Mungu hapendi mwanadamu ajisumbue kwa jambo lolote. Kwa sababu mawazo ya Mungu si kama mawazo ya mwanadamu. Na njia za Mungu si kama njia za wanadamu. So Mungu anajua hata ukijisumbua bado ni ubatili. Eh? Hata ukipata pesa mingi katika hii dunia, ukuwe wewe ndio tajiri ambaye tunamtazama, bado ni ubatili. Kuna watu wako na pesa mingi, hata hatuwezi kusema wako na pesa ngapi. Hata ukipatiwa unaweza ishi kukula kama Mombasa Cement, ana pesa mingi. Lakini sasa Mungu anakuambia hivyo vitu vyote ni ubatili. Omba amani, omba ukuwe na amani, ukuwe unalala unageuka, unajigeuza, ukuwe unaweza kucheka, ukuwe unaweza kusmile. Maana kuna watu hata kucheka hawawezi. Unamwambia ndio hii chakula, anakuambia ngojea. Lakini wewe ungojee kuambiwa ndio hiyo chakula, unauliza iko wapi chakula, kwa sababu kuna appetite. Eh? Hata kama ni kijana, mama, eh? Kuna kitu umepika leo, kwa sababu kuna appetite. Lakini kuna watu ukileta chakula karibu na wao wanaanza kutapika. Ndio Mungu anasema hizi vitu zote mnakimbilia ni ubatili. Bora ukuwe na amani, hiyo ni kitu ya maana. Na kukuwa na amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Ukiona hauna amani, basi hauna Roho Mtakatifu. Eh? The fruit of the Holy Spirit. Moja ni gani, Pastor? Peace. Ingine love, upendo. Ingine joy. So ukiona hauna love, hauna joy, hauna peace, basi ujue wewe umepotea. Ukiona kuna vitu zinasumbua roho yako mpaka unasikia uchungu. Sasa Mungu uliniumba nifanye nini? Sasa Mungu ulikuwa unaniumbia nini katika hii dunia? Basi wewe hauna roho wa Mungu. Hauna roho wa Mungu ndani yako. Ulimfukuza na mihangaiko ya dunia na vitu ambazo Mungu aliweka mwanadamu ataabikange ndani yake. Wewe umejiingiza katika hizo vitu. Umejiingiza katika mitego ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tujua katika shule mwalimu hawezi andikia mtu wa class 7 one by one. Hawezi. Hata Mungu hawezi kuambia one by one. Alafu uende ukafurahie paradise. Lazima pia akuwekee tumitego ndo aone umequalify. Na tumitego ambao tumewekewa na Mungu ndio aone kama tumequalify ni hiyo pesa. Eh? Pesa inanunua mabawa. Alafu akirudi huku anakuambia usiwe mtu wa kupenda fedha. Ndio tunasemanga Biblia ni upanga. Amen. Aaron anakuambia ukikosa fedha hautakuwa na mabawa. Alafu anakuwa usiwe na tabia ya kupenda fedha. So watu wameshikwa akili zao ni hiyo tabia ya kupenda fedha kiasi ya kwamba hawawezi tafuta Mungu kama vile wanatafuta fedha. Kitu ya pili inasema siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari, maana watu watakuwa ni wapenda fedha. So siku za mwisho ni siku za hatari na watu watakuwa ni watu wa kupenda fedha. Mwezi wetu wa 9, God will overturn things in the name of Jesus. God will overturn things in the name of Jesus. Kama unataka Mungu overturn things kwa maisha yako, usiwe mtu wa kupenda fedha. Kuwa mtu wa kuridhika na vitu vidogo vidogo kama mavazi, kama chakula na kama nini? Amani. Maana kitu ambayo Mungu anaona ni kitu kikubwa sana kwako kupata ni chakula. Kama hujui, kitu ambayo Mungu anaona ni kikubwa sana kwako kupata ni chakula. Na chakula alipatia kila mtu. Hiyo ni kitu ambayo iliachiliwa kwa kila mtu akule na ashibe. Ni vile watu hawajui. Lakini chakula ni kitu ambayo Mungu aliachilia kwa mwanadamu. Hata mwenda wazimu akosangi chakula. Anakulanga mpaka ndio wamenona mwanzo. Kwa sababu kuna roho inawekwa kwa watu. Ukimuona unamwambia kula hii. Ukimuona kitu ya kwanza huyo mwenda wazimu unafikiria atakula nini. So ni kitu Mungu ameweka kwa kila mtu amshibishe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna roho fulani inakuanga kwa kila mtu akule na ashibe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio Mungu anasema kama hamwezi kufanya vitu vidogo vidogo, kwa nini mnasumbuka na vitu vikubwa? Kama huwezi kujiongezea urefu wako, ambapo hiyo ni kitu rahisi sana kwa Mungu, kwa nini unajisumbua na kula na kunywa? Na ni vitu ambavyo nimeweka free. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani urefu, kujiongezea urefu, Mungu anaona hiyo kitu ni rahisi kwako. Lakini anakuuliza kama umeshindwa kujiongezea huo urefu, kwa nini basi kujisumbua na vitu vikubwa kama kukula na kunywa? Hiyo ni kitabu ya Matthew. Hiyo ni kitabu ya Matthew. Mwezi wa 9 wote tutaconcentrate na God will overturn things. Amen.
Amen.
So leo ni mwanzo, tunakufundisha kama unataka Mungu overturn things kwako, kuna vitu unastahili kuwa very careful ndio Mungu overturn things kwa maisha yako. Zile ambazo adui amepanga zisikuje kukufikiria, bali zikuje zilete baraka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. 6. Tuanzie hapa namba 24. Matthew 6 namba 24. Kuna watu wanatumikia mabwana wawili lakini hawajui. Kuna watu wanatumikia mabwana wawili lakini hawajui. Lakini tukisoma neno la Mungu linatuonesha kuna watu ambao wanatumikia mabwana wawili. Tusomee Pastor.
Matthew 6 verse 24. Biblia inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali.
Mali ni nini Pastor? Mali ni nini? Watu wanasema mimi nikiamua kama nitaingizwa kwa moto ama nitaabudu miungu siwezi kubali. Lakini sisi maisha ambayo tunaishi, watu wanaabudu miungu na hawajui. Watu wanaabudu miungu. Sisi si kama Shadrach, Meshach na Abednego ambao walikataa kuabudu miungu. Sisi si kama Danieli ambaye alikataa kuinamia miungu ambayo iliinuliwa na Nebukadneza. Sisi miungu ambayo tumeinuliwa na shetani tunaitumikia pasipo kujua tumepotea. Sisi tuliumbwa kuabudu Mungu peke yake, lakini tumechoka na Mungu. Watu wamechoka na Mungu ambao waliumbwa wamwabudu, wakaambatana na vitu za dunia. So mali ni nini Pastor? Mali ni nini?
Mali ni zile vitu ambazo uko nazo kama pesa, ya kama mashamba, hizo ndio mali.
So tunaambiwa hatuwezi abudu miungu, hawezi tumikia Mungu na mali. So watu wamekataa Mungu wakatumikia mali. Ndio sasa Mungu hawezi kutuokoa Pastor. Hatuwezi kuokolewa na Mungu kwa sababu tulitoka kwa Mungu Tukaconcentrate kwa mali. Na Mungu anasema hauwezi kuabudu Mungu na ukaabudu mali. So angalia pastor, tunapotoka asubuhi tunaenda katika utumishi kama vile Mungu anaruhusu utoke asubuhi uende katika utumishi wako, lakini katika ule utumishi wetu tunamwabudu Mungu kweli? Ama roho zetu zinakuanga 100%? Pray, what do we mean by pray without ceasing? What do we mean by pray without ceasing? Inamaanisha tuombe bila kukoma, si asubuhi, si jioni, si saa 7. Lakini tukienda kwa kazi hatuna mafikiria Harun ya kusema Mungu unastahili kuabudiwa. Ni tukimbishana na pesa, tukipata pesa ndio sasa tumefurahi. Tunaenda tuchukue unga ya kupika, tuchukue mafuta. Sasa ukifika hapo unatoa viatu, unakanyanga kiti, una relax. Bibi yangu lete chakula. Lakini Mungu hatuulizi bibi yetu, umeshinda namna gani bibi yangu nyumbani? Mliomba saa 7? Mliomba saa 9? Tunaona Paul and Silas, Petro and Silas wakienda mnamo wa saa 9 katika hekalu kumwabudu Mungu. Haumuulizi mlienda kuabudu Mungu saa 9, hata kama ulienda kuwatafutia chakula. Yesu alienda akafika mahali saa 6 kamili, hiyo ndio masaa ya kuabudu. Ilipofika saa 6 alisimama katika ile kisima ya Yakobo, kwa sababu alikuwa sasa katika hali ya kutafuta watu. Wewe ilipofika saa 6 ulienda hata kuhubiri Injili kama Yesu Kristo. Tumeabudu mali tukasahau na Mungu. Semeni shetani ashindwe.
Tanish.
Tumeabudu mali tukasahau na Mungu. Na katika kitabu ya Matthew 10:37 inatuambia nini, Pastor? Matthew 10:37. Nataka utusomee hapo alafu rudi kwa hiyo 6:24.
Matthew 10 verse 37. Biblia inasema apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Sasa wewe umependa mali kuliko Mungu, unamstahili kweli? Kama Mungu anakupatia mfano anakuambia ukipenda mama yako ama baba yako ama mtoto wako kuliko mimi unistahili. Basi wewe umependa mali kuliko Mungu, umemstahili kweli? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanajua hauwezi fananisha pesa na mama yako. Pesa na mama ni nani ambao ni mkubwa? Mr. Aaron, nikuwekea milioni 1 hapa. Unataka hii pesa ama unataka mama yako anyongwe? Utasema wacheni hii pesa yako enda nayo, acha mama yangu. Kwa sababu mama yako huwezi mfananisha na pesa. Baba yako huwezi mfananisha na pesa. Hata umwambie mtu utampatia kiwango gani ya pesa uchukue mtoto wake, hakuna mtu anaweza kubali. Kwa sababu mtoto na pesa haina maana hiyo pesa. So kama Mungu anakuambia ukipenda mama yako kuliko yeye haumstahili huyo Mungu. Ukipenda baba yako kuliko Mungu haumstahili huyo Mungu. So kwa nini unapenda biashara kuliko Mungu? Inamaanisha haustahili huyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema hivyo kwa sababu nataka Easter Church mkuwe na masaa ya kuabudu Mungu, Pastor, na mkuwe na masaa ya kufanya kazi. Amen, Pastor.
Amen.
Nataka kumuonesha umuhimu wa kuweka masaa ya kufanya kazi na umuhimu wa kuweka masaa ya kutafuta Mungu. Kwa sababu hatustahili tupende Mungu mali kuliko Mungu. Tusomee tena kitabu ya Matthew 6:24. Alafu nitawasomea example moja ya watu ambao walikataa kuabudu Mungu, wakaabudu mali, wakaabudu Mungu na Mungu akawafanikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu walikataa hizo vitu na wakafanikiwa.
Matthew
Shadrach na Meshaki na Abednego wangependa kuabudu miungu, Haingewafanikisha kama Mungu wa ukweli. Hata wangekuwa na pesa ngapi, haingezima ule moto uliongezeka kwao. Kuna matatizo ambayo tumeshindwa kuyazima kwa sababu hatuko kamili katika Mungu. Amen. Tusomee baba.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali.
Hatuwezi kumtumikia Mungu na mali. So ni vizuri tuweke Mungu akuwe juu ya mali. Ama tunastahili kufanya nini, pastor? Eh? Lazima ile masaa tunatafuta Mungu hata ikuwe ndo nyingi kuliko ile tunatafuta mali. Ndio kwa sababu tumeambiwa hatuwezi kutumikia Mungu na tukatumikia mali. Ukiweka mali sana kwa akili yako, hauwezi enda kanisani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hauwezi enda morning glory. Maana nikienda morning glory nitalala kazini. So wewe kazi imekuwa ya muhimu kuliko Mungu. Semeni shetani ashindwe.
Bwana ashindwe.
Na sasa ukiacha kazi na utaanza kuombaomba. So tufanye nini, pastor? To manage. Amen. Ili tusiaibishe Mungu, to manage kazi zetu na Mungu. Amen.
Amen.
Na sasa wachana na hiyo, Mungu ana uwezo wa kukupatia pesa hata kama huna hiyo pesa. Unaweza tumikia Mungu ukose pesa, lakini vile umetumikia Mungu, ana uwezo wa kupea pesa mahali umeshindwa. Amen.
Amen.
Nawaambia kuna mtu alikula kideri tu, eh? Kideri tu hivi na akakuwa milionia na siku mbili. So Mungu ana uwezo. Amen.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kukupatia kile unataka na siku moja, kama utamtumikia, kama utajua huyu ni Mungu wa ukweli ambaye anamtumikia. Watu watakupenda pasa hivi, watu wakupenda tu kwa kanisa, watakuwa wanakuja na pesa mingi sana wakijua. Unajua ukipenda pasta hauna limit hata ya kutoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukipendezwa mtu akiabudu Mungu alafu yani yule ule Mungu huwa anatumia watu wa kumfadhili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimpendeza Mungu, naye Mungu analeta watu wa kukusupport. Ndio maana yake Petro akaitishwa koti. Lakini alipoenda nyumbani, Mungu Yesu kitu alimuuliza ya kwanza. Alimuuliza ni vyema kutolea kupeana rushwa kwa watu wa nyumbani ama ni watu wa nje? Akasema hata watu wa nje. Akamwambia sasa, kwa sababu ya kutoa aibu yangu na yako, nenda baharini uchukue samaki, na mwenye atakuwa wa kwanza ndio utamtoa shekeli. Ukipendeza Mungu anakupatia direction. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anakuonesha ni wapi utachukua shekeli. Lakini tukiandama mambo ya dunia, basi tutakuwa na mabwana wawili ambapo hakuna guidance ya Mungu. Guidance ya Mungu imepotea kwa wanadamu kwa sababu wanatumia akili zao wenyewe, lakini si akili za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu anasema usitumie akili yako mwenyewe, jaribu utumie yangu. So hii mwezi wa 9 tunataka tutumie akili za Mungu, si akili zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Kama Mungu aliumba hii dunia yote, hii maisha yako tu ndiyo anashindwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama Mungu aliumba hii dunia yote, bahari na vyote viko katika bahari, ni maisha yako tu itamshinda?
Amen.
Hapana, maisha yako iwezi kushinda Mungu. Tusomee Pastor 25, tusomee 24 alafu endelee.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini,
Msisumbukie maisha yenu. Ehe.
mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula,
Sasa hiyo mwili Mungu amekupatia, hiyo maisha Mungu amekupatia, amekuambia maisha nimekupea, si ni zaidi ya chakula?
na mwili zaidi ya mavazi?
Na mwili ambao nilikupatia haujagonjeka, si ni zaidi ya mavazi? Wacheni tutumie akili za Mungu mwezi wa 9. Tujue ile maisha Mungu ametupatia ni zaidi ya chakula ambao tunahangaikia.
Tupate nafasi ya kumwabudu, tupate nafasi ya kumsifu, tukijua maisha ya Mungu ambaye ametugrant ni zaidi ya chakula, na maisha ambayo Mungu ametupea ni zaidi ya mavazi. Huo mwili ni zaidi ya mavazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuendelee, Pastor.
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Nanyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Mungu hapendi mwanadamu ajisumbue hata dakika moja. Mungu hapendi mwanadamu akuwe na usumbufu wa maisha. Ndio maana yake anasema ni nani akijisumbua? Hiyo kurauka na kurudi jioni, ni nani anaweza kuongezea hata kimo chake? Ehe.
Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika nyinyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Sasa Baba wetu wa mbinguni anajua tunahitaji. Kama Mungu wetu anajua tunahitaji, kwa nini mnajisumbua Easter Church? Mimi kitu najua kabisa Mungu anajua kile tunahitaji. Kwa sababu hata wakati mtu ambaye anaitwa nani? Kijana wa Kishi anaitwa nani? Sauli. Sauli wakati alikuwa anakimbishana na Daudi, Mungu alikuwa anajua huyu anataka roho ya Daudi. Na wakati alienda akalala, Mungu akawaeka usingizi mzito, akachukua usingizi mzito akapatia Sauli. Ndio Daudi akaja akachukua ile kurudulia la maji na vazi lake akalikata. Kwa nini Mungu alichukua usingizi mzito akawekea Sauli? Kwa sababu alikuwa anajua kile anatafuta kwa Daudi. So Mungu anajua kile tunataka na ana uwezo wa kutupatia kama tutakuwa committed. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie mfano ya mtu ambaye hakukuwa na mabwana wawili na Mungu akamfanikisha. Tuangalie kitabu ambayo ni ya Daniel 6 mstari wa 12 mpaka 28. Kitabu ya Danieli 6 12 mpaka 28.
Danieli 6 mstari wa 12, Biblia inasema, ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, haukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako ewe mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hawakujali wewe, ewe mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi.
Sasa sikia, hawakujali wewe, hawakumwabudu mfalme. Kuna vitu ambavyo hustahili kujali wewe. Kuna vitu hustahili kufanya wewe. Ndio anasema Danieli hakukujali wewe, hakukujali kutumikia miungu yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni lazima tupate pastor atuambie hizi vitu tunafanya, tunatumikia miungu pasipo kujua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kujali mfalme na kufanya vile mfalme anakuambia kinyume ya sheria, basi wewe unatumikia miungu. Ehe.
Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda Hakujali wewe, ewe mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ewe mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote liliko marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako uliyemtumikia daima, naye atakuponya. Likaletwa
Mungu wako uliyemtumikia daima naye atakuponya. Si tunatumikia Mungu kweli? Ndio Mungu atuponye na shida ambazo tunapitia. Amen auntie.
Amen.
Sisi tunatumikia Mungu kama Danieli. Maana sisi tumejiunganisha na mabwana wengine. Tumejiunganisha na biashara ambazo hazina pumziko. Tumejiunganisha na watoto wetu ambao hawatupatii amani. Tumejiunganisha na wazazi ambao hawatupei amani. Wanatuambia fanya hivi, tunazidi kufanya, lakini hatusemi nafasi kidogo tuachie ya kwenda kanisani. Tuachie nafasi tukamwabudu Mungu. Tumependa wazazi kuliko Mungu. Lakini Danieli hakupenda sheria ya mfalme kuliko Mungu. Lakini mfalme akamwambia kitu moja. Mungu ambaye unayemtumikia, wewe ni nani unamtumikia? Unamtumikia Mungu ama unatumikia fedha? Mungu ambaye unayemtumikia ndiye atakaye kuokoa. Nataka niwaambie Easter Church, Mungu ambaye mnamtumikia, huyo ndio Mungu peke yake ana uwezo wa kuwaokoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kazi ambayo, si pesa ambayo mnapata kila siku itawaokoa. Ni Mungu ambaye mnamtumikia ndiye Mungu ambaye atawaokoa katika shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu, unasikia Danieli alikuwa anaabudu Mungu mara tatu kwa siku. Hiyo ni asubuhi, saa 7 na jioni. Wewe unamwabudu Mungu usiku na pia hakuna concentration ya kuabudu Mungu. Na unatazamia mbingu mpya na nini na dunia mpya. Hiyo mbingu mpya na dunia mpya itatoka wapi? Wakati unaabudu Mungu usiku na tena ukishiba hata waabudu. Kuna watu wanasema niletee chakula hapa kwa kitanda. Saa ingine pia mimi kuna wakati nasema niletee chakula hapa kwa kitanda, kama jana. Nilikuwa nimechoka hiyo safari. Nimechoka mpaka hata nikiinua kichwa hivi siwezi. Ile kulala nikasikia siwezi, niko na njaa na siwezi kuinua kichwa. Nikaletewa chakula, mam ndio hii. Nikasema niingizie hapa ndani. Ndio nifanyange kwa mkono hivi. Na sasa ukimaliza hapo, ujue utaketi uombe. Ulikuwa unataka ishibe tumbo ndio ulale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So tafadhali tukueni active. Tukueni makini wa kile kitu tunafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio Mungu anasema nikipata watu wawili ama watatu wakiwa na lengo la kunitafuta nitakuja. Kwa sababu Mungu anataka umwabudu. Si lazima upate mahali kuna 2,000 ndio Mungu akusikie. Unaweza ita mtoto wako na bwanako mkashikana mikono mkaomba Mungu. Na Mungu akashuka hapa akawasikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuendelee Pastor.
Verse 17. Biblia inasema likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa mihuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake na usingizi.
Yaani akafunga kwa sababu ya Danieli. Wewe umeona shida, dadako ako na shida, brother yako ana shida, ulifunga siku gani kwa sababu yake? Lakini mfalme alimwambia Mungu ambaye unamwabudu atakuokoa, lakini alifunga na vinanda za kumchezea muziki asikukuja kwa sababu alikuwa katika hali ya kumtafuta Mungu. Juzi tulikuwa na dadangu hapa nyumbani, nikaona kwa YouTube, Twitter, Facebook, Twitter, So alikuwa kwa inaitwa nini, inaweka tu vitu za kukata kukata kukata. Alikuwa kwa TikTok. Nikamwambia man, huyo Mungu ulikuwa umempenda, nikana kwamba sasa umeanza kumlenga. Hakuna kitu inaondoa mtu kwa Mungu kama TikTok. Ukitaka akili yako ingie TikTok, Biblia utaisoma tena. Na sidhani kuna mtu ako hapa anashikwa na TikTok. Ukishikwa na TikTok imekula maombi. Maombi imeenda. Ukishikwa na TikTok, maombi imekimbia. Kuna wakati nilikuwa nataka kunishika hiyo TikTok. Siku mbili tatu hivi wakati wa Kanyari. Nikaonyeshwa vile anaongea, nikaanza kufuatilia fuatilia, nikajua kumbe ndio nimepotea. Nilisema mbele ya pastor, sitawahi fungua TikTok. Sitawahi ingia hapo. Na mpaka leo TikTok hata nikifanya hivi niingie tu, I think labda natafuta apostle, lakini nikifanya hivi nikianza kuona vitu hazieleweki natoka huko haraka nakimbia. Saa hii najua hapo ni kunaumwa, hapo kuna simba wanakula watu. So nikikanyanga nakanyanga kama niko hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ningekuwa apostle hayuko hapo singekanyanga, na hata sikanyangangi hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sikanyangi basi. Kwa sababu hapo ndio watu wanakuliwa hapo. Unawekewa uchafu wote, unashika akili yako. Ikishika akili yako imepotea na wewe. Ukikaa utasikia tena uchekewe. Yaani unataka tu uchekewe tu. Pastor, ni kama unagonga gonga ulale. Ukienda kwa Biblia hakuna kuchekewa. Unarudi kule tena unachekewa. Saa hiyo ndio inakula watu. Namshukuru sana Rose Muhando. Alisema Facebook, Twitter, TikTok ilikuwa haijaingia. Ndio mkuu wa ulimwengu wa leo. Na ndio mkuu wa ulimwengu wa leo, leo hii tuko. Saa hii kama ukiona mtu kwa gari ni TikTok, Facebook, Twitter. Angalia kwa mabasi, si nilikuwa nimekuja nayo. Ukiangalia kila mtu ni kuchekewa anachekewa hapo. Hakuna mtu anasema nisome Biblia. Gari nzima hakuna mtu anasoma Biblia. Na wachaji simu siingie moto kwa sababu ya kwenda ukisoma Biblia. Uende ukiangalia TikTok na Facebook. Kawira Mwangaza ametolewa ama yuko? Yaani mnashughulikia vitu za dunia lakini vitu za Mungu zimechukuliwa na Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee mtumishi wa Mungu.
18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, He Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ewe mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amemfumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, ee mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru nao wawalete watu wale waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu.
Nasema
Ndipo mfalme Dario akaandika, watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, Hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Amen. So nilikuwa nasema God will overturn things huu mwezi wa 9. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God will overturn things wakati gani? Wakati ambapo utatenga vinanda. Vinanda ambavyo vinakuimbia unavitenga. Unasikia mfalme aliposikia Danieli amepelekwa katika tundu la simba, alitenga vinanda ambavyo vilikuwa vinamwimbia anapata usingizi. Akasema leo msiniletee hizo vinanda, kwa sababu alikuwa anaomba na kufunga. Kuna vitu zinatuzuilia tutafute Mungu wa ukweli. Kuna vitu zinatutenganisha na Mungu kama vinanda, kama hiyo Facebook, Twitter. Jitenge nayo ndio upate kuingia vizuri katika Biblia. Kuangalia kwa nini Daudi hakukuliwa na Sauli. Kwa nini Daudi hakufa katika mikono ya Sauli? Uone ni Mungu alikuwa anaongoza Daudi. Ni Mungu alikuwa anapeana protection kwa Daudi. Naye Mungu na Daudi alikuwa amemtambua Mungu to an extent. Alikuwa anasema kulala kwangu, kuamka kwangu ni wewe Mungu unajua. Hatua zangu wewe Mungu ndio unajua. Lakini sisi hatutaki kujua kama Mungu anajua hatua zetu. Sisi tukiamka tumeenda mahali tunataka. Tukirudi hatujui kama ni Mungu anatuongoza hatua zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama unataka Mungu afanye kazi na wewe na ageuze mishale yote ya maadui warudie, nenda polepole ukimtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vinanda ondoa karibu na wewe. Kuna watu pia wameshikwa na TV, vipindi ya TV. Kuliko ufanye kazi, ukirudi nyumbani uchukue Biblia, useme wacha nisome hata kitabu ya Nehemia 1 mpaka 3. Ukiingia kwa nyumba tu ni remote kipindi. Na hiyo kipindi ukigonjeka haitakusaidia hiyo kipindi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiingia kwa nyumba, wacha niweke sijui nini. Hiyo kitu haitakusaidia. Haina msaada hata kwa biashara yako yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mfalme akasema, msiniletee vinanda hapa. Vinanda zote zimwe. Nifunge niombe kwa sababu ya nifunge niombe kwa sababu ya nani? Ya Danieli.
Daniel.
Tusomee mstari inasema usilete vinanda. Tulisema tunataka sote kurithi ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu hatutarithi bure. Tunataka Mungu overturn things, mipango yote ya adui igeuzwe, iwarudie wao. Na itakuwa rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Not unless ujue kuweka vinanda kando. Amen. Tusomee pastor.
Daniel 6 verse 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake akakesha usiku kucha, akafunga
Akakesha, akafunga. Ni siku gani ulikesha ukafunga?
na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa.
Sasa usingizi ukaruka, kwa sababu zile vitu zinampiga piga analala, asikuletwa. Kuna vitu zinakupiga piga unalala, chakula mingi, chapati 6, chapati 7. Ukikula mkinde kisahani, mkinde ni chakula ambayo ni ya nini? Mahindi, maharagwe, inachemshwa kwanza, inaiva. Unachukua viazi, nduma, unachanganya. Ukiweka hizo vitu zote hivyo, ukikula utaamuka kweli? Hawezi kuamka. Uombe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tusimame tuombe. Simama Mr. Aaron tuombe.